Mmemwona hii sura yake, mmemwona? Kuna wengine nilishawafundisha siri fulani, lakini nitairudia. Mimi naambia hamjawahi kumuona huyu. Hebu twende taratibu, ili ni neno la hapa, okay? Ukilidaka ili leo utalala, ili uanze kuelewa maana ya JATU, kwa nini uithamini kama ni dirisha inakuonyesha kitu. Kwa wale wenzetu wa medical anakuambia uhai wa mtu uko kwenye damu, sawa? Damu ikiisha you are gone. Sasa mimi nataka kumkatakata huyu jamaa. Alafu nataka wewe unanijibu tu vizuri. Uko tayari? Nitakachofanya nitahakikisha damu haipotei. Hii ni virtual thinking. Jamani, naanza nakata huu mkono pap, haraka naweka pembeni na ziba hapa. Yuko theater mahali pazuri sana. Sasa swali la kwanza, sio yupo hayupo? Eh? Yupo ila okay. Tena nenda sharp sharp ili tu save muda. Nakata hii miguu yote pap, naweka pembeni na ziba na nini, damu kidogo, lakini yupo. Nada anapumua. Swali, huyu jamaa yupo hayupo? Ila ghafla utagundua huyu sio Peter. Huyu unamwangalia sio Peter. Peter yuko ndani humu. Sasa akavaa suti nzuri, kapigeni makofi nzuri kabisa. Mimi nilivyojifunza kutazama watu namna hiyo, chongo yako hainisumbui. Natafuta wewe umebeba nini ndani yako. Peter yuko humu. Na kitu cha kwanza mimi naamini Mungu ametuonyesha iliyoko humo ndani ni hichi kitu sisi tunakisimulia hapa kinaitwa JATU.